Mchungaji Yohana Maka, mchungaji mstaafu, lakini kwa sasa niko katika kitengo cha uwakili KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki hapa ofisi kuu. Jambo hili linalotokea si tu katika mkutano mkuu huu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, lakini kwa kanisa kwa ujumla wake, kwamba jambo letu ni moja. Tumeagizwa kukemea, kuonya na kurejeza kwa upendo. Jambo la pili, tunajaribu kusimamia misingi ya kanisa. Lakini tunapojaribu kusimamia misingi ya kanisa, hususan tukiangalia swala hili ambalo linapiga kelele, swala la ushoga, si la leo wala la jana wala matazamio mengine. Lakini mara nyingi kanisa lilikuwa likilelea vijana wake kwenye mafundisho ya dini. Nikisema mafundisho ya dini, hatusemi juu tu ya Ukristo, lakini hata Uislamu. Mimi kama mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, tumewafundisha wanafunzi wengi juu ya amri 10 za Mungu, kwamba amri 10 za Mungu mwisho wake anasemaje? Anasema, mimi ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu yao, yaani ya baba zao, niongeze hata za mama zao, kizazi cha tatu na cha nne cha hao wanichukizao, lakini na warehemu maelfu elfu wanaonipenda na kuzishika amri zangu. Kwa nini nazungumzia hivi tunapozungumzia swala la ushoga, kwamba si kama uyoga tu uliochipuka, ni jambo ambalo lilikuwepo, kama linatokea leo na litaendelea. Kanisa kama kanisa linafahamu taswira hii kwamba wazazi ambao haiyumkini wamechepuka nje ya misingi ya kikanisa, ya misingi ya mitume na manabii, wakaishi jinsi wapendavyo wao. Unatazamia nini watoto wao? Kiwe ni kizazi cha tatu au cha nne, hata cha pili na cha kwanza, ni lazima wataishi katika misingi ya baba zao na mama zao ambao wameshindwa kusimamia maadili. Kwa hiyo kanisa kama kanisa linajaribu kutaka kutoa dira na mwelekeo, watu warudi kwenye njia kuu, kuwa na ibada katika mioyo yao, kukemea, kuonya. Lakini si namna hii tu. Tukija kwenye vitabu vya dini, wainjilisti hawa watatu, Yohana, Luka, Marko, wanasema kwa kuomba, lakini Mathayo anasema kwa kuomba na kufunga. Kwa hiyo ibada hizi zituvute na kutuleta karibu kuombea kanisa, kuombea dini nyingine zozote zilizopo katika taifa letu la Tanzania, lakini pia kuiombea serikali. Serikali sasa isimame ikishirikiana na makanisa, ikishirikiana na wenzetu Waislamu katika vyombo vya dini, kwa kitu gani? Kitu kimoja, katika kuonya na kukemea. Na isiishie tu hapo, lakini tukumbuke kwamba misingi iliyopita ambapo wenzetu wengine hawakusimama vizuri katika misingi, katika kuonya in all aspects of life, kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, kijamii, tuone ya kwamba tunahitajika.
Solomon Baraza. Ukweli ni kwamba haya mambo kidogo yanaleta tishio kwenye jamii na kwa nchi kwa ujumla. Na unapoona kwenye mikutano kama hiyo, makusanyiko kama haya, watu wanapiga kelele, inaonyesha kwamba ni jambo ambalo halina ridhaa kwenye mioyo ya watu, hasa wale ambao wanamjua Mungu. Kwa sababu habari ya ushoga inaonyesha kwamba ni watu ambao wamekinai kumwabudu Mungu au kumtazama Mungu zaidi, wakatazama mawazo yao ya kibinadamu, yani wakakidhi haja za mioyo yao. Kwa mimi ninachoona katika ulimwengu tulionao, tuwashauri wazazi, hasa sisi tuliofika umri mkubwa kidogo, kwa sababu ukiangalia mmomonyoko huu wa maadili unaelekea zaidi kwa vijana wenye umri wa kati. Sasa tusipokuwa makini sisi kama wazazi, maana yake baadaye tutakuwa na taifa la ajabu, tutakuwa na kanisa la ajabu. Kwa mimi ninachoshauri ni kwamba tuendelee kuwaambia wazazi wajitahidi kuwalea vijana watoto wao, tuwaombe viongozi wa dini kuwalea vijana wao ili kwamba wakuwe katika maadili ya kimungu, maana maadili ya kimungu ndio yatakayoweza kuwapa hofu Ndani yao ili kuweza kuachana na haya mambo. Kama hofu ya Mungu haipo ndani, maana yake unaweza ukafanya chochote unachokitaka. Kwa hiyo msaada mkubwa ni hofu ya Mungu. Itakapokuwepo hiyo, tunaweza kuvuka.